Akirudi pengine hii tunaita ni kufeli bila kupepesa macho, eh?
Da, manake atakuwa ameshindwa kuwashawishi Wydad, manake kwa mtindo wa namna hiyo atakuwa amefeli kuwashawishi Wydad ili kuendelea kubaki huko na kupiga mshahara mrefu. Kwa hiyo atakuwa amepishana na hela ndefu. Huwezi kusema mtu kafaulu wakati kapishana na mkwanja mrefu.
Yani katika hali ya kawaida tu kwa kuongezea kwa Nasri, yani unajua ukienda kwenye ligi ambayo kwenye coefficient iko juu, alafu ukapiga tena hatua kurudi kwenye ligi ambayo kwenye coefficient iko chini, maana hiyo ni hatua utakavyotaka kutafsiri wewe ni, yani kama ni kufeli au vipi, hiyo ni wewe, lakini hatua moja nyuma umerudi.
Umerudi hatua moja nyuma. Hata amefeli.
Sasa ndo maana ya kufeli eti Hatim.
Yaani hata kimaisha hapo amefeli.
Au ameenda kukutana na mlima mrefu ambao kuupanda ni kigongo.
Mimi sidhani kama ulikuwa ni mlima mrefu kwa Aziz. Ni yeye mwenyewe tu hakuwa tayari kwa hiyo platform, ama imekuja kwa ambayo sio sahihi kwake. Naamini kama baada ya msimu juzi, ule msimu ambao Yanga alifika nusu robo finali dhidi ya Wydad, akawa top scorer hapa, assist za kutosha, performance nzuri. Kama ofa ya Wydad ingekuja nyakati ile na angekuwa serious, angeweza kuwashawishi. Lakini hapa katikati kuna vitu vingi sana ambavyo amevipitia Aziz Ki vya nje ya uwanja ambavyo vimemfanya ku drop ile standard ambayo alituonyesha msimu juzi. Na uzuri mimi issue ya Aziz niliizungumzia hata katikati ya msimu kuelekea mwishoni mwa msimu. Of course kuna lugha ambayo inawezekana niliitumia ambayo sio nzuri, lakini ujumbe ambao nilikuwa nataka kuufikisha ni kwamba Aziz fitness yake haikuwa sawa kucheza mpira kwenye ngazi kubwa. Mwili ule ulikuwa umekuja. Of course mi kuna lugha niloitumia kusema Aziz amekuwa bonge, na bahati nzuri hata watu ambao nilikutana nao wakaniambia ni lugha fulani kama ya kejeli, lakini
Ungetumia ameongezeka uzito
ameongezeka. Lakini
kwa muonekano, lakini maana hujampima pia.
nini yangu nini muktadha mimi kusema hivyo ni kwamba Aziz ameongezeka kilo, na kwa nafasi ambayo anacheza akiongezeka kilo lazima iathiri performance yake, haijalishi anacheza ligi gani. Hata hii ligi ambayo alikuwa anacheza kuna namna ambavyo imemwathiri. Kuna standard ambayo alituonyesha msimu juzi, alikuwa top scorer, alikuwa mchezaji bora wa msimu, alifanya vizuri kwenye michuano ya CAF. Msimu huu tuulizane, huu msimu sikacheza Aziz msimu wote wa ligi, kakosa mechi 2-3 tu. Kuna mtu ambaye anaweza kumweka hata Aziz kwenye kikosi bora cha msimu?
Hapana.
Ngumu.
Sio tu kuwa mchezaji bora, maana msimu uliopita alikuwa mchezaji bora. Yaani ukitaja ligi nzima yeye ndio bora. Achana na bora, msimu huu tuseme hata kwenye kikosi bora wale wachezaji 11 bora anaweza kuingia? Hawezi kuingia.